Furaha na raha kuna sehemu vinaendana sawa, lakini kuna baadhi ya maeneo vinatofautiana. Raha ni furaha ya muda mfupi na furaha ya kweli inadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo raha na furaha vinafanana katika namna hii: mtu akiwa anajisikia raha na furaha anakuwa hana emotional pain, hana maumivu ya kihisia au psychological pain. Na raha mara nyingi inatokana na vitu vya nje, yaani kwa mfano umekula chakula kitamu, baada ya kumaliza kula kile chakula umepata raha, baadaye ukimaliza kula raha imeisha. Umeenda kuangalia comedy show, umeenda kutazama mpira, mtu amekuja amekuchekesha, mtu amekutekenya, eh. Kwa hiyo mara nyingi raha inatokana na sensation. Lazima kuwe na sensation, yaani lazima usense either kupitia masikio, macho, ngozi, vitu kama hivyo. Na kitu kingine kuhusiana na raha ni kwamba raha inahitaji concentration. Kwa hiyo kuna energy ambayo inahitaji kutumika ili uweze kuipata raha. Na pia raha inakufanya uwe mtumwa wa kile kitu kinachokupa raha, kwa sababu kisipokuwepo kile kinachokupa raha, lazima wewe uwe disappointed au uwe na stress au uwe frustrated. Sasa tukija kwa upande wa furaha, furaha ni inadumu zaidi, na pia chanzo cha furaha ni amani ya kweli, peace of mind au amani ya kweli ya ndani ya mtu. Sasa amani ya kweli inakujaje? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba furaha inatokana na kuwa na tunu za kiroho. Kwa mfano, kuwa na upendo, kutokuwa na wivu mbaya, kutokuwa na chuki na watu bila sababu, kutokukasirika mara kwa mara, kuwa na imani thabiti. Hivyo hizo tunu za kiroho hizo ndio zinafanya uwe na amani ya ndani. Sasa hiyo amani inapatikanaje? Baada ya wewe kujua ni yapi ni mapenzi ya Mungu na yapi ni mapenzi yako. Yaani lazima ujue kwamba nature ina nguvu zaidi kuliko wewe. Lazima ujue kwamba Mungu ana nguvu zaidi kuliko wewe. Ukishalitambua hiyo kama mwanadamu, kuna vitu vikitokea hutakiwi kutumia nguvu nyingi sana kujiuliza why kiko hivi, hii iko hivi, hii iko hivi. Kwa hiyo tunasema hivi, furaha ukiwa na uwezo wa kuwa flexible na vitu ambavyo vinatokea kwenye ulimwengu ambavyo wewe hauwezi kubadilisha kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi amevunjika mguu na ule mguu ulikatwa, lakini ulikuwa ukimwangalia he is always happy, hana frustration yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ameshagundua kwamba hii swala ni nature na yenyewe lazima ichukue sehemu katika maisha yako. Sasa wanadamu wengi tunakosa furaha kwa sababu hatutaki nature ichukue nafasi katika maisha yetu, hatutaki Mungu achukue nafasi katika maisha yetu. Kwa hiyo kuna vitu vikitokea inabidi uamini tu, uwe flexible na ukubaliane kwamba ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi, utofauti kati ya furaha na raha ni kwamba raha ni ya muda mfupi, alafu raha lazima itokane na sensation, na pia raha lazima itokane na kitu kinachotoka nje. Furaha inatoka ndani. Lazima mtu awe na internal peace, uwe na amani ya kweli ndani yako, na ili uwe na amani ni pale unapokuwa flexible na nini ambacho kinatokea kwenye ulimwengu, au nini ambacho Mungu anakifanya, au nini ambacho nature inakifanya.